Aliitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja.
Alafu ndio
Mlawi asili yake ni mtu wa Kipro, alikuwa na shamba akaliuza,
naye akaenda akauza shamba
akailete fedha, akaiweka miguuni pa mitume.
na akaleta ile fedha iweze kusaidia kuanzia kanisa mpaka wale watu ambao hawana hata chakula.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa tulishani, lakini tunajilisha. Kanisa iwe, yani unapata kanisa hakuna mwenye ako na shughuli na mwenzake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nipo Warumi 15.
Warumi
15. Na nipatie mstari wa 26.
15 mstari.
26. Hizo vitu zenye watu wataka kusikia, ngoja kwanza usikie.
Warumi 15:26 inasema hivi:
Amen. Nasema nini?
maana imewapendeza watu wa Makedonia na Akaya kufanya changizo kwa ajili ya watakatifu huko Yerusalemu walio masikini.
Yaani ndani ya nyumba ya Mungu kuna watu wasiojiweza.
Ndio.
Si vibaya wakati mwingine kufanya mchango kwa ajili ya wale watu.
Ndio.
Anasemaje?
Anasema hivi: maana imewapendeza watu wa Makedonia
Rudia mstari. Maana inawapendeza watu kufanyaje?
na Akaya kufanya changizo kwa ajili ya watakatifu.
Yaani hapa kuna watu hawana manguo. Watu wa Mungu, tulete manguo yenye tuko nayo ambayo na sile ambayo imeraruka, tulete manguo. Wakati mwingine wale watu ambao hawana mavazi tuwabariki na mavazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hizi vitu tukikosa kufanya, Mungu anakaa mbali na sisi. Kuna mtu mwenye anategemea nguo moja kama ngao. Najua anakuwa na suti ya black. Haleluya. Alafu Steve uko na ile kwa nyumba na unataka kupatia ngao moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuna kitu Mungu anazungumza. Wakati mwingine ni vizuri kufanya mchango kwa ajili ya watu ambao wamefinyika ndani ya nyumba ya Mungu.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nipatie kitabu cha Hesabu. Nipatie Hesabu. Nikwambie hizi vitu zinakuanga za wapi na ni za nani.
Kitabu ya Numbers, Numbers what?
I will tell you the truth today. Nipatie kitabu cha Numbers sura ni ya 5 mstari wa 9 na 10. Mtu yote pale nje akwambia kwamba ati hizi vitu ati nyinyi mnatoleanga wachungaji, ngoja usikie vile Mungu alisema.
5:9. Hesabu 5:9.
Hesabu 5:9 hadi 10.
Inasema hivi, Hesabu 5:9 na 10 inasema hivi: tena kila sadaka ya kuinuliwa
Anasemaje? Tena kila sadaka yote ya kuinuliwa
ya vitu vitakatifu vya wana wa Israeli
ya hizo vitu vitakatifu vyote vya wana wa Israeli
watakavyosongeza kwa kuhani
ambazo watazileta katika madhabahu kwa kuhani, kwanza ni vyake.
itakuwa ni yake. Amen. 10.
Wanataka hapa zibaki za nani? Haleluya.
Amen.
Yaani Mungu anasemaje?
Anasema ni zake, ni za kuhani, si za Mungu tena.
Zikiletwa kwa kuhani, anasema ni za nani? Ni za kuhani. Hapana. Ongea 10, anasema nini?
10 anasema tena vitu vilivyowekwa wakfu na mtu awaye yote
Anasemaje? Tena vitu ambavyo wewe mwenyewe umeviweka wakfu kwa Mungu
vitakuwa ni vya kuhani.
bado vitakuwa ni vya kuhani.
Kitu chochote mtu atakachompa kuhani
Kitu chochote utakachompa kuhani itakuwa ni chake.
itakuwa ni yake. Kisha maneno
Sasa inakusumbua moyo kwa sababu unapiga hesabu, unaona hii fungu la 10. Mimi sasa hii mshahara napatanga ya 100,000. Hii ngiri 10 yote nipeleke mchungaji. Ati inaanza kusumbua akili. Mungu mwenyewe ndiye alikwambia peleka. Na kwanza Mungu hajakuficha. Mungu amekwambia wazi, ukishapeleka moyo wako wachana na hizo vitu kwa sababu ziko na mwenyewe. Anasema mwenyewe ni nani? Anza 9 tena.
9 anasema hivi.
Ngoja sikia mwenyewe ni nani. Na Mungu hajakuficha. Ni vizuri ukae ukijua. Anasema nini?
Nilikuwa nimetoka.
Kwa hivyo ni kazi yako ujue utapelekea kuhani ama utakaa na huo udhaifu wako Wa kuona mchungaji anakula pesa yako. Anasema nini?
Ilikuwa nimefika wapi?
Nipatie 25 bwana.
Ni Hesabu.
Ndio.
Hesabu
Hesabu 25, Hesabu 5. Nipe 9 na 10.
9 na 10 inasema hivi.
Ndio.
Nitarudia 9.
Ndio.
Na tena kila sadaka ya kuinuliwa ya vitu vitakatifu vya wana wa Israeli.
Kila sadaka yote.